Dodoma alitokea mtu mmoja, sitaki nimtaje sasa hivi ni mchungaji.
Okay, sasa.
Alinitikisa vibaya mno.
Eh, bwana, ikawaje hiyo? Hebu tuambie ulitikiswaje?
Sasa ni kwa neema na rehema ulivyoanza kufanya vizuri nikaja Dar es Salaam.
Ehe.
Wakati huo sasa si wasambazaji wamenikataa kwamba nyimbo yako iko chini ya kiwango. Akainuka mtu mwingine, nadhani ananifuatilia kwa sababu sasa hivi ni mchungaji.
Oh yeah.
Na bado sijamsahau, na siku moja nadhani siku moja nitakuja nimwambie kwamba maana sasa hivi nitakuja nimwambie.
Okay.
Akainuka kutoka Dodoma. Sasa waimbaji wakatoka Dar es Salaam wakaenda huko wapi huko?
Ndio.
Kwanza nikashangaa Enoch Jonas ananiambia, Mwasabwite, huu wimbo ni wako, mbona tumemkuta jamaa huku Anauimba na anajitangaza maredioni, anakwambia oh, niliumwa, nilikuwa Bugando, kakaenda kakarudi.
Anauimba. Aya,
Na jamani anajua kujieleza na anajua sana, yani kiasi kwamba akiwa anaongea vitu yani anaona unaweza kusema huyu jamaa ni kweli, lakini
Okay. Okay. Na jina anajiita Edson Mwasabwite.
Sio Edson Mwasabwite, kwa neema, ni kwa neema ajiite ana jina lingine.
Ajiite hilo jina. Okay.
Unaona?
Sawa sawa.
Sasa ikatokea tu ghafla kashangaa, niliposikia hizo habari mimi nikakimbilia kusajili wa wimbo.
Sawa sawa.
Nikawa nimeusajili lakini bado hajaenda sokoni. Akashangaa tu kazi hiyo imeenda sokoni.
Ndio.
Aisee, nilitishwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa tuna ni safari ndefu sana mpaka hapa nilipo.
Mm.
Magupa ni kwa neema tu na rehema.
Okay, sawa. Hasa tuanze kwa yule Edson Mwasabwite ambaye yuko Dar es Salaam, kwenye sherehe zote wimbo wake unapigwa shamra shamra, mambo ya moto sana. Unakumbuka mwaliko wako wa kwanza kabisa ambao uliupata kwenda kuhudumu?
Mwaliko wangu wa kwanza nilialikwa, ilikuwa Mbeya sijui.
Mbeya.
Nililipwa 10,000.
10,000?
Yes.
Mbeya hiyo?
Yeah, nilipewa 10,000.
Hatari sana. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini hiyo?
Ilikuwa ni mkutano wa Injili sijui.
Okay. 10,000.
Yes, 10,000.
Na kwa hapa da unakumbuka mwaliko gani mkubwa?
Kwa hapa da mwaliko mkubwa ulikuwa kwa mchungaji sasa hivi ni hayati.
Okay.
Mama yetu Gertrude Rwakatare.
Okay. Oh, wow. Mlima wa Moto.
Ndio ulikuwa mwaliko wa kwanza mkubwa. Mlima wa Moto.
Okay. Wow.
Yes.
Safi sana. Mara yako ya kwanza kushika pesa nyingi sasa kupitia huo wimbo ama kupitia albamu yako kama album. Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2013.
Hela ziliingiaje? Kwa mfumo wa album, copy ama uliuza kabisa album yote?
Nilianza kualikwa. Kwanza ndio ilikuwa mara ya kwanza panda ndege.
Okay.
Nikaanza kualikwa kama ulivyosema kwenye maharusi.
Oh yes, oh yes.
Lakini pia mimi ni miongoni mwa watu ambao ule mfumo wa kopi ulivyokuwa unaisha, nilifanya vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Kwa nilikuwa nagonga sana kopi.
Sawa sawa.
Nilikuwa nagonga sana kopi.
Kopi. Sawa sawa.
Kopi nilikuwa nagonga sana. Kwa
Ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi kipindi hicho kopi?
Kopi ilikuwa 300 tu.
300.
Lakini nilikuwa unagonga, unaenda unagonga kopi 3,000, 5,000.
Oh yes.
Kwa kuzidisha 5,000 mara 300.
Hela maana.
Kuna kitu unaona.
Yeah, of course.
Sasa unashangaa kila wiki.
Tena kwa miaka hiyo.
Unagonga kila wiki. Nakumbuka wakati naingia ni kwa neema na rehema, ingawa ilikuwa chini ya kiwango.
Oh yes.
Watu walinitukana sana, kama umeshutia simu kiukweli. Ni kwa neema tu na rehema.
Muonekano wa ile video.
Lakini nilianza kwa kugonga kopi 5,000. Iliisha ndani ya siku hii na zikaadimika wiki nzima.
moja Okay.
Kwa sababu niliingia watu walinidharau sana.
Oh yes.
Hata wale wasambazaji wa Mbeya wakati kipindi hicho walikuweko wasambazaji waimbaji wengi kutoka Mbeya waliletwa kwa wasambazaji kupitia wao, lakini mimi walinikataa.
Hatari sana.
Walinikataa, mimi nikaenda kwa kweli.
Okay.
Nikaenda kwa wasambazaji nikatafuta. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi mmoja Mwansasu.
Oh, yes.
kuna namna Mungu alimtumia.
Okay.
Nikagonga kopi, Magupa nikagonga kopi. Kwa tulikuwa tunapata sana pesa.